There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, my good people, welcome again. This is a continuation of the previous video. Nilikuwa nimekuambia there is an acting ambayo inaendelea hapa, na hiyo acting itaenda kumweka Senior Dave in danger. Nikakuelezea how Bravo is acting, ati amepiga Stano, lakini tulioangalia vizuri tuliona Bravo hakuwa anampiga. Sasa nataka nikuambie hiyo kitu italeta danger namna gani. Nilimalizia sehemu ya kwanza nikikuambia Stano atakuja kwa Senior Dave, atajifanya wamekosana na Bravo. Akikuja Senior Dave anaweza akamwamini, maana atakuja the same way ambayo Bravo, no, si not Bravo, ambayo Charles alienda kwa Bravo, amwambie mimi nimechapwa, nimetandikwa na Bravo. Sasa kwa sababu mimi kama Stano, mimi Stano niko na siri nyingi za huyu jamaa ambaye anaitwa Bravo, mimi ninakuomba msamaha kwa kila kitu ambacho nilikukosea, and I want to join you ili nikusaidie kumumaliza Bravo. Akishamdanganya hivyo, ndio nilikuwa nasema Senior Dave, don't believe what Bravo is doing. Senior Dave, don't believe what Bravo is doing. Maana ukikiamini hatakuweka mtego njia kama hiyo. Wewe pia utaangalia uone, na ni kweli Bravo alimpiga Stano. Sasa ni kama wamekosana. This will be a very good chance ya kumaliza Bravo. Ukiweza kumwamini hivi, chako kimeisha, ndio utatandikwa kama mburukenge. Maana atakuja atakudanganyiria, mwisho atakupepa, atakupeleka kwa msitu, na hiyo ndio itakuwa imeisha. Halafu another thing ambayo iko so scaring, kama ulimsikiliza Stano vizuri sana, yeye anatishia, anasema ninarudi huko kwa Senior Dave kupeleka hii hasira yote huko, maana wameshagundua DJ Fred ako sawa na Bravo amekasirika, maana that information imekuwa breaked kwake, ni kama hakuwa anajua. Sasa wakati amejua amekasirika, maana hiyo ni kitu yenye haku expect, ni kitu yenye alikuwa anajua DJ Fred ataishi kukaa kichwa punguani miaka yote, lakini Mungu ambaye amempigania DJ Fred ameweza kumuokoa kutoka kwa vicheko, kutoka kwa dharau za Bravo. So kivyangu mimi nilikuwa na send a warning kwa Senior Dave nikimwambia, according to my analysis, according to what I'm seeing, Bravo is acting, na from that acting anaendelea kucheza na akili ya Senior Dave. Aone Senior Dave atakuwa amesimama wapi. Anatafuta mbinu ya kumake sure amemdrown Senior Dave. Kama ulimsikiliza vizuri, alikuwa anasema eti Senior Dave walichanga milioni 1, which means anasema Senior Dave walichanga milioni 1 wakapeleka kwa either, sijui alikuwa anamaanisha ikapelekwa kwa Mavigumu ama kwa mchungaji, ndio DJ Fred akawa sawa. Ambayo hiyo statement ni ukora. Mimi sikuona mahali milioni 1 ilichangwa. Hii pia itakuwa ni deal. Asipofanya ile deal ya kwanza ya kuja kudanganya ili amchukue Senior Dave kwa msitu, anaweza akakuja akamwambia mimi nimekuja, nataka nikuonyeshe mahali Mavigumu yuko, umumalize. From there atapata nafasi mzuri, If only ataaminika na Senior Dave. In case amemwamini, atampeleka, amwambie njoo nikupeleke kwa Mavingumu. In the process ya kumuonyesha, that is when they will do away with Senior Dave. Maana hilo ni jambo ambalo Stano ameliongea na akalisisitiza mno sana. Tati Senior Dave alichanga milioni 1 akapeleka, ndio yeye akaonewa huruma, Officer DCI Fred akapona, which is also a lie. Maana hakuna milioni 1 ilichangwa, hakuna milioni 1 ilichangwa. Hapa sasa ndio ile inaitwa a point of collapse. A point of collapse. Watu wanaanza kuanguka, watu wanaanza kupomoka na kuanza kuanguka. So mimi nilikuwa nawaambia chameni, my good people, Senior Dave, usije ukaporomoka ukaanguka na maadui wanapoendelea kuanguka. Wataenda kuanguka mmoja baada ya mwingine, wengine wakipigana, wengine wakifanya sijui nini, but at the end maadui wote watakuwa wameisha. Vile imeanza tu kutoka kwa Bravo hivi, ameanza kupiga watu yake, ameanza kuwatandika yeye mwenyewe, lakini ile kuwatandika na watandika kivyangu niliona ni kutandika ya acting, hakuwa anampiga, na angekuwa na hasira kweli angemrusha kwa mto, but hakufanya hivyo. So at the end hii yote itakuwa ni setup ambayo imesetiwa ili waweze kumufikia Senior Dave. That is why I told Senior Dave, be very very careful. Usije ukarelax ukaona kama ni kweli Bravo amekosana na Stano. Hiyo itakuwa ni uongo na ujanja wa hali ya juu wa kukufanya Senior Dave uamini that Bravo is in a fall. Why not? Hapa ile kitu ya muhimu sana ambayo tunafaa kuangalia is to make sure that Mavingumu ameteremka. That is the main thing ambayo we need to focus on. Manake mchungaji aliwahi sema, Charles alisema, hata Bravo mwenyewe aliconfirm, hata kwa hiyo video yenye ametengeneza akasema anawadharau hao watu, hawawezi wakafanya chochote, hata kama ni kwenda Zanzibar hawezi changa pesa iwapeleke Zanzibar, maana hao watu ni maskini, hao watu hawana kitu. That is how anasema, maana anajua the moment safari ya kwenda Zanzibar imefaulu, there is danger that is waiting for him. Shida itakuwa inamkondolea macho Bravo hivi. Hilo nalo ndilo hataki, hataki kamwe aone Senior Dave ameenda Tanzania, maana the moment Senior Dave atakutana na Mavingumu, anajua mpaka atamshinda, na akimshinda Bravo kwisha. Ndio nimewaambia this is a point of collapse, na kila kitu itaenda kuanguka hivi karibuni. You just wait and see, maana uko hapa na mimi niko hapa. I will be telling you, kila kitu inaenda kuanguka. But ile tahadhari yenye utachukua ni make sure wakati miamba inaanguka isije ikaanguka na wewe, ama isije ikaanguka ikakufunika wewe. Tahadhari ni bora. Mimi nimewaambia na mtakuja kuniambia as time goes by there is something bad that is going to happen. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema, and let's meet on the next video, because I'm also coming. I must update you on what is going on. Mubarikiwe na muwe na siku njema.